Klabu ya Wazito imeipa ama imeapa kuipa timu ya Shabana wakati mgumu wikendi hii, wakati timu hizo mbili zitakapochuana siku ya Jumamosi katika uwanja wa Gusii kwenye mchuano wa ligi ya daraja la pili nchini, yani NSL. Licha ya kupoteza mechi yao ya mwisho dhidi ya Ushuru, timu hiyo inashikilia kwamba bado inasaka kurejea kwenye ligi kuu ya kandanda nchini, yani KPL.
Licha ya kung'oa msimu wa mwaka wa 2018 mwaka 2019 kwa kurekodi matokeo mazuri, timu ya Wazito ilipata pigo lake la kwanza baada ya kulazwa na Ushuru kwenye mechi yake ya tano ya msimu. Timu hiyo ambayo ilishushwa daraja msimu jana inapania kuanza mwaka wa 2019 kwa kupata ushindi itakapochuana na Shabana tarehe 5 katika uwanja wa Gusii.
Tumerudi mazoezi, wachezaji bado akili iko kwenye ile game imeisha, ingekuwa ngumu kuwatoa, lakini wameitoa haraka, wako focused, wana concentrate, wanajicommit vizuri. So hii game ya Shabana ni kama game hizo zingine zote tumekuwa tuna approach, tuko na game plan yetu na approach yetu, so tutastick kwake.
Kikosi hicho ambacho kinaongozwa na kocha Mohamed Mchula kitakuwa bila huduma za John Mutua na Hamisi Kasim, lakini kocha huyo atamkaribisha kikosini Eric Odhiambo ambaye anarejea baada ya kuuguza jeraha.
Tumekuwa na fixtures tumecheza game 5 kwa mwezi moja, so lazima labda one or two players wanataka labda ata rest, but si sana.
Wazito inashikilia nafasi ya tatu kwenye jedwali ikiwa na alama 12 baada ya mechi 5. Kocha mkuu anahisi kwamba wachezaji wamejifunza mengi baada ya kushushwa daraja na hawatorudia makosa ya mwaka jana.
Vile tulirudi chini, lazima tukuwe na proper planning na in terms ya signing ya wachezaji na pia planning kwa kiwanja, na as tuna prepare games lazima ikuwe preparation yake ni tofauti. So one thing ni learn pia lazima work na technical bench yako mzuri na communicate nao vizuri.
Ushindi kwa Wazito dhidi ya Shabana utawapandisha hadi kileleni mwa jedwali iwapo Ushuru hawatoshinda mechi yao dhidi ya Thika.